Kiongozi wa Baraza la Maulama Sheikh Jamal Mohamed Abeid amesisitiza kuendeleza kuomba toba muda wote wa maisha na isiwe kwa muda tu.
Kwamba istighfar ni sababu ya kupata baraka katika riziki na sababu ya kinga kila shari, kumsalia Mtume na tasbihi hizi iweze kila siku, isiwe leo tu.
Mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari amesema kukosekana kwa tunu ya amani kunaleta shida, hivyo ni muhimu kuienzi na kuondosha mifarakano.
Kwa hiyo suala la kuishi katika hali ya amani, katika hali ya umoja, halitoi fursa kwamba tukifika pahala kuna jambo fulani tena tusiishi katika mazingira hayo. Kuna maisha baada ya mkusanyiko huu, kuna maisha baada ya kuondoka katika dunia hii. Kwa hiyo salamu za mkoa zinasema hivyo kwamba tuendelee kuishi katika hali ya umoja na shikamano, wala tusiruhusu mifarakano ya aina yoyote na kwa njia yoyote ile itakayojitokeza.
Muntari Ngoma, ZBC.
Naam, tuelekee wilaya ya Kati. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar umefanikiwa kuvuna mboga mboga katika mradi wa kilimo cha mboga mboga ulioanzishwa katika chuo cha Umoja wa Vijana CCM Tunguu. Tujiunge na Habiba Salum.
Ile kauli ya subira ya vuta heri inaendelea kutumika vyema katika utatuzi wa tatizo la ajira nchini, ambapo kupitia mradi huo wa kilimo cha mboga mboga vijana wanaeleza elimu hiyo itakavyowasaidia kuongeza ujuzi wa kujikwamua na umaskini.
Nimejifunza vingi. Mwanzo nilikuwa sijui chochote kuhusu kilimo, lakini nashukuru Mungu sasa hivi najua jinsi ya kuatika, najua jinsi ya kupanda.
Elimu hii nitaitumia kwa kuhamasisha vijana wenzangu kwa kuanzisha mwanzo wa kupanda tungule, pilipili boga, yani kuatika.
Mjumbe wa UVCCM Baraza Kuu Taifa mkoa wa Mjini Magharibi amesema ni vyema vijana kuzitumia fursa hizo ili kufikia mpango wa serikali kuwawezesha vijana kujiajiri.
Yale malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar pia tutayafikia, kwamba ni lazima vijana wajiajiri, lakini sio wajiajiri, wajitengee uchumi wao wenyewe ili mradi waweze kujikimu kwenye maisha.
Naibu Katibu Mkuu wa Vijana Zanzibar, Abdi Mahmud Abdi, ametoa wito kwa taasisi zilizopewa fedha na serikali kwa lengo la kubuni miradi ya maendeleo kuwafikia vijana ili ziwasaidie kuendeleza miradi kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla.
Tunatoa wito kwa vijana wote nchini kwamba ardhi ya Zanzibar inakubali sana kwa kilimo, na mtu asisubiri kama wapo wengine ambao wamesoma wamemaliza vyuo vikuu wanaweza kutengeneza project, na sisi kama umoja wa vijana tutawasaidia.
Ali Rashid, ZBC.
Asante sana Ali Rashid kwa kuisoma taarifa hiyo iliyoandaliwa na Habiba Salum. Mtazamaji, tupo katika sehemu ya kwanza ya taarifa zetu tulizokuandalia. Muda mfupi ujao nitarudi hapa kwa ajili ya mwendelezo.
Je, upo
Kukumbusha, unaweza kutufuatilia kupitia anwani za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na YouTube. Andika ZBC Zanzibar utaikuta Dira ikiwa moja kwa moja, lakini pia unaweza kupitia hata hapo baadaye baada ya kumaliza kipindi hiki na ukafahamu sehemu gani ambayo imekupita kwa wakati huu. Tukiendelea katika taarifa tulizokuandalia, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuimarisha mazingira rafiki na kujali maslahi ya wazee kutokana na mchango wao kwa maendeleo ya nchi.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya wazee duniani mwezi Oktoba, mwakilishi wa jimbo la Bububu Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga akizungumza katika hafla ya siku ya wazee jimbo la Bububu iliyofanyika skuli ya Mikindani Dole, amesema kutokana na kujitolea kwao, jamii inapaswa kuwajali na kuwathamini, huku serikali ikiwahakikishia huduma stahiki za matibabu.
Tunafahamu kwamba sasa hivi katika jamii zetu huduma za kiafya zimekuwa na gharama kubwa sana, na mara nyingi unakuta changamoto zetu kubwa zinakuwa katika upatikanaji wa dawa. Sasa katika kuliona hilo, tukasema pamoja na kupima afya, tuweke vile vile utaratibu kwa yule mtu ambaye amepungukiwa na dawa ya presha aweze kupata dawa yake, kwa mtu ambaye amepungukiwa na dawa ya kisukari aweze kupata dawa ya kisukari. Kwa hiyo lengo ni kuenda kupunguza makali hususan katika haya madawa muhimu ambayo tunayahitaji kwa ajili ya afya zetu na ambayo gharama zake zimekuwa maradufu.
Afisa takwimu kutoka afisi ya afya wilaya ya Magharibi A, Ali Mohamed Hamisi amesema wazee 90 wamepatiwa huduma za kupimwa maradhi tofauti katika tukio hilo na kuwashauri kutumia dawa kwa wakati pamoja na kufanya mazoezi ili kuimarisha afya zao.
Lengo kubwa ni kutoa huduma kwa wazee wetu hapa, na kwa bahati nzuri wazee wetu wameitikia vizuri huu wito. Ziko shida ambazo tayari tumeshaziona, kwa mfano kama shida ya pressure kwa lugha ya kawaida, ambao wako wazee wetu hawa bado wana pressure na tumewahudumia, lakini vile vile kuwapatia dawa. Lakini kule wako ambao tayari tumeona wana matatizo ya tunaza sukari, kwamba tayari hali halisi inaonyesha kwamba wana matatizo ya sukari. Wako ambao tayari wanaendelea, lakini wako ambao tayari ndo wamejigundua katika hili zoezi letu.
Wazee kwa upande wao wameshukuru namna serikali inavyowajali kwa kuwarahisishia huduma na mahitaji ya wazee.
Jambo la busara sana kwa kutukumbuka wazazi wake, na akatufanyia jambo la busara na tukaweza tukaonana nao tena, maana si mara ya kwanza kuja.
Kwa bahati njema mimi ni miongoni mwa wale wanaofaidika na zile pesa za wazee wa miaka 70. Kututoa kunako 20 akatufikisha kunako 50. Ni kama 100 na kidogo na vitu hivi. Kwa hivyo tunamshukuru na tunaomba serikali iendelee, na tunashukuru mambo ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais. Anajenga maskuli, anajenga barabara, miundombinu yote inakuwa bora, inakuwa mizuri, na sisi vizee inatusaidia kwa sababu kama uko kizee unapakiwa kunako barabara mbovu, hata ukifika huko hospitali utazidi kuwa ushaumia.
Mimi ni Muntari Ngoma, ZBC.
Tukamilishe taarifa zetu, tuelekee kule mkoani Mwanza ambapo serikali imewataka wananchi kutumia fursa za uchumi kutokana na taasisi za uhasibu maarufu kama TIA zinazojengwa nchini.
Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ametoa kauli hiyo wilayani Misungwi mara baada ya kutembelea taasisi ya uhasibu TIA kampasi ya Mwanza na kuridhishwa na ujenzi wake ulioanza mwaka 2022 ambao umegharimu zaidi ya bilioni 7.8 zilizotolewa na serikali kuu.
Serikali zinawezesha wananchi wake, na hicho rais anakifanya. Mtaona kwenye masuala ya uvuvi jinsi anavyofanya. Kuna maeneo zimegawanywa boti zile za uvuvi za kutosha kabisa kabisa. Program za BBT kwenye kilimo na schemes za umwagiliaji ambapo sasa zinaenda kuongezeka kwa zaidi ya mara mbili ukizilinganisha na zile tulizokuwepo. Hii ni kwenda kumwezesha mwananchi mmoja mmoja kuongeza kipato.
Awali akitoa taarifa ya taasisi hiyo, afisa mtendaji mkuu TIA Profesa William Pallangyo Amesema ujenzi wa taasisi hiyo umefikia asilimia 99 na wanategemea kuzinduliwa Oktoba 12 mwaka huu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Taasisi yetu imefanikiwa kuongeza udahili wa wanafunzi katika kampasi zetu zote kutoka 12,870 mwaka 2016-17 hadi kufikia wanafunzi 28,979, sawa na ongezeko la asilimia 55.6. Ongezeko hili limewezesha TIA kuongeza mapato sambamba na kuboresha miundombinu na maslahi ya watumishi.
Alexander Mnyeti ni mbunge wa jimbo la Misungwi. Ameshukuru serikali kwa ujenzi wa taasisi hiyo katika jimbo la Misungwi na kumuomba waziri wa fedha kumlipa mkandarasi ili maji yaweze kufika ilipo kampasi hiyo.
Hiki chuo kimekuja na fursa na neema kubwa sana ambayo sisi tunashukuru na tunapokea kwamba ni mapokeo haya ya kimaendeleo. Lakini hizi changamoto ambazo nakwambia Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, wewe najua ni msikivu, wewe ni ndugu yetu, umetupendelea kwenye mengi, tunaomba na hili ulibebe. Mkandarasi anayejenga mradi wa maji kuyatoa Bulemeji kuleta Usagara, Emirate Company nadhani na kuendelea huko, tunaomba ukaitizame hilo, zile certificate ambazo wanadai basi ziweze kukamilika.
Hadi sasa serikali imejenga kampasi 8 za taasisi ya uhasibu Tanzania TIA, lengo likiwa ni kuhakikisha huduma ya elimu inawafikia wananchi wote nchini. Kutoka jijini Mwanza, naitwa Sofia George wa ZBC.
Asante sana Sofia George kwa kutujuza hilo, ambapo tumekamilisha katika sehemu ya taarifa tulizokuandalia mtazamaji. Muda mfupi ujao nitarudi hapa kwa ajili ya kutambulisha makala yetu ya siku ya leo. Muntar Ngoma, na ikigusia zaidi kuhusiana na maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maisha ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwana wa Abdullah, yako wazi zaidi kuliko yale ya mitume wengine waliomtangulia. Kwa nini? Jawabu lake ni kwa sababu kadiri wakati ulivyokuwa ukizidi kupita ndivyo mabadiliko ya kihistoria, mabadiliko ya vitabu, mabadiliko ya sheria na hata shakhsia zao yalivyozidi kutokea, vyote hivyo vilipotoshwa na hivyo maisha yao kutojulikana vyema. Kwa hakika hakuna nyaraka zilizopo isipokuwa zile tunazozipata kutoka katika kitabu kitukufu cha dini ya Kiislamu ambacho ni Qur'an tukufu, ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumba yake waliotoharishwa, yaani ahlu baiti wake alayhi salam. Kuna historia iliyokuwa wazi na safi kabisa inayozungumzia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuzibainisha sifa za maisha yake kwa njia safi yenye kuridhisha kabisa. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho ambaye kachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaongoza walimwengu wote. Hivi sasa ni karne 14 zimepita. Katika kipindi hicho, yaani karne 14 zilizopita, wanadamu waliishi katika hali ambayo hakuna athari yoyote ile ya tauhid iliyokuwa ikionekana isipokuwa kutajwa jina tu.
Watu walikuwa wameipuuza tauhidi kikamilifu. Maadili na uadilifu vilikuwa vimetoweka kabisa katika jamii ya wanadamu. Mwenye nguvu ndiye aliyekuwa akitamba na kuonekana dunia imeumbwa kwa ajili yake peke yake, na wengine hawana haki katika dunia hii. Ubabe ulitawala kila sehemu. Kaaba tukufu ilikuwa imegeuzwa na kuwa sehemu ya kuabudia masanamu, na dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam ilikuwa imebadilishwa na kuwa ya kuiabudu miungu mbalimbali. Waarabu walikuwa wakiishi katika maisha ya kikabila, na hata baadhi ya miji yao kama huko Hijaz, Yemen na sehemu nyinginezo zilikuwa zikitawaliwa kwa misingi ya ukabila. Waarabu walikuwa wakiishi katika unyonge na hali za kubaki nyuma kimaisha. Badala ya kujishughulisha na utamaduni na ustaarabu, walijishughulisha zaidi na maovu, ulevi, kamari na tamaa za kimwili. Hawakuishia hapo tu, bali walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike wakiwa hai kabisa, maana walikuwa na itikadi za ajabu, wakiamini ya kwamba mtoto wa kike ni mkosi. Hivyo alipokuwa akizaliwa mtoto wa kike walikuwa hawaoni tabu kumzika akiwa hai. Subhanallah. Wengi wa Waarabu hao walikuwa wakiishi kwa njia ya wizi, uharamia, uuaji na kupora mali, mifugo na ng'ombe za wenzao. Unyama na umwagaji damu ni mambo yaliyokuwa yakichukuliwa kuwa ni sehemu ya heshima ya kumletea mtu sifa kubwa. Unakuta walikuwa wakishindana kufanya uovu, na ili mtu akishinda na kuonekana ni bingwa wa uovu apewe heshima kubwa na sifa ya hali ya juu. Katika mazingira kama hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye rehema na mapenzi ya hali ya juu kwa waja wake, alimchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuwabadilisha na kuwaongoza walimwengu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumchagua akateremsha Qur'an tukufu iliyojumuisha elimu takatifu, tauhidi, njia za kutekeleza uadilifu na mawaidha yenye faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamuru awaite watu kuelekea maisha ya binadamu na kushikamana na haki kwa kutumia kitabu kitukufu cha Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji mtakatifu unaoitwa Maka mwaka wa 570. Mwaka huu ulijulikana kama mwaka wa ndovu. Historia yake wataalamu wanaijua. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam aliyezaliwa katika mji mtakatifu wa Maka mwaka 570 alizaliwa siku ya Jumatatu. Alifariki siku ya Jumatatu na alifariki akiwa na umri wa miaka 63. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea mwangaza huu ambao mpaka leo unaishi katika maisha yetu. Kilichobaki ni jamii ya sasa kuyaishi maisha yake, kuyaishi maono yake na kufuata miongozo yake aliyotuachia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie rehema na amani hapo ulipo kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Mukhtari Ngoma na hii ni ZBC.
Asante sana Muntar Ngoma kwa makala hiyo iliyojaa taaluma ya kutukumbusha yale ambayo aliyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasa katika makuzi yake. Na hivi sasa tunaingia katika kipengele cha mjadala hapa. Tumemwalika Sheikh Shaban Al-Batashi. Ni furaha iliyoje, jambo ambalo tutakwenda kulijadili hapa kwa pamoja ni kuhusiana na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sifa yake ya uaminifu. Sheikh Batashi yeye ni mjumbe kutoka Baraza la Ulama kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Atatujuza kulingana na yale ambayo tutahitaji ufafanuzi wake. Karibu sana mtazamaji, na karibu sana Sheikh Batashi.
Shukran sana, jazakumullahu ta'ala khairan.
Nimependa Zaidi kabla hatujafikia katika hatua ya kudadisi haya maisha ya Mtume Muhammad sallam na uaminifu wake, hebu tuone kwanza, jana ilikuwa ni kilele cha wiki ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, ndio. Tayib. Sallallahu alayhi wasallam.
Habari zinasemaje? Mambo yalikuwaje?
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika hakuna furaha kubwa kuliko kumkumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hakuna huzuni kubwa kama kukosa kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na jana ilikuwa kwa hakika ni siku ya furaha kubwa sana, na ni siku ambayo imeangukia katika siku mwafaka sana, kwa sababu ni usiku tayari wa mwezi 12 kuamkia JUMATATU, maana JUMATATU inakuwa ishaingia tayari, kwa sababu siku katika Uislamu inaingia baada ghurubi shams, idha gharubat shamsu faqad dakhala al-yawm al-jadid, likizama jua tu basi ishaingia siku mpya.
Ndio.
Kwa maana hiyo jana kuanzia magharibi tuko JUMATATU tayari ilikuwa, na ndio mwezi 12 yenyewe. Kwa maana hiyo ni siku mwafaka kabisa, na ni siku ambayo pia ni sunna kufunga siku ya JUMATATU.
Ndio.
Kwa hivyo imeangukia siku ya kuzaliwa kwake, na siku hiyo hiyo JUMATATU ni siku ya kufunga somo ya sunna kama ilivyokuwa kawaida katika kila wiki, kuna yaum ithnain na yaum alkhamis ni siku za kufunga. Kwa hakika jana ilikuwa furaha ni kubwa sana, na waliohudhuria pale wote ulikuwa na wahisi kwamba wako katika hali ya furaha na kuthamini kinachofanyika, kwa sababu mwenye kujua thamani ya anayetajwa hataona ajabu kuhudhuria jumuiya au jumuiya na taasisi na madrasa na watu mbalimbali, bali furaha kubwa zaidi inazidi pale ambapo tunakuwa na viongozi wetu wa kitaifa. Tulikuwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na viongozi wengine wengi tu wa kiserikali, wa kidini na watu wa raia wa kawaida, maana katika lugha nyepesi. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa na furaha yake kubwa sana, na tumekaa muda wote tukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna jambo bora kubwa tukufu lenye kheri na baraka na fadhila kubwa mno kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana agizo la Mwenyezi Mungu lilikuwa ni hivyo kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo ni ajabu sana kwa hakika ikiwa mtu hakuona umuhimu wa jambo hili akaona bora kwa mtandao wa kijamii angalie kwamba hili jambo ni bid'a. Kumbe bid'a si katika maana kama hiyo wanavyodhania watu. Hili ni jambo ambalo la kuhuisha historia na sunna na mwenendo na dini kwa ujumla ambayo tumehusiwa kuihuisha kila wakati. Naam.
Umetaja vizuri kuhusiana na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hebu tudadisi kidogo kuhusiana na faida za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayib, miongoni tu mwa faida za kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema yeye mwenyewe katika hadithi ya kwamba man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashra, mwenye kunisalia mara moja tu basi Mwenyezi Mungu humpa rehma zake mara 10 zaidi. Sasa ukisema tu Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin, mfano hayo au sigha nyingine, muundo wa maelezo kama haya, basi tayari wewe Mwenyezi Mungu anakushushia rehma mara 10. Je, hili jambo ni jambo la kuacha au jambo la kufanya na kuwa na hamasa zaidi ya kulifanya? Bila shaka umuhimu wa kulifanya upo, na Mwenyezi Mungu peke yake mtukufu ndiyo mwenye kurehemu. Sisi tunaweza kuombeana rehma, lakini yeye Mwenyezi Mungu anatupa rehma zake moja kwa moja, na ndio maana amri hiyo akaiweka hata kwa malaika wake wafanye hivyo, kwamba inna Allah wa malaikatahu, yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake wanamuombea rehma hao malaika, na Mwenyezi Mungu anamshushia hizo rehma zenyewe. Kisha ikaja amri kwetu sisi, ni amri ya Mwenyezi Mungu, si jambo la khiari. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamini, basi sallu alayhi, mtakieni amani huyo mtume, wasallimu, na mtakieni amani na rehma vile vile. Kwa maana hiyo ni amri, ni agizo la Mwenyezi Mungu, si agizo la jumuiya maalum wala watu maalum au wafuasi maalum, ni agizo la jumla, limeanzia kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwa anatekeleza hilo na malaika wake, na sisi waumini tunatakiwa tufanye hayo.
Ndio.
Kwa maana hiyo hakuna uzushi katika hili. Ni agizo la Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe na malaika wake na sisi waumini. Kwa hivyo ambaye anaona kwamba imani yake yeye kwamba hafanyi vile, hiyo ni la kwake mwenyewe, lakini la Mwenyezi Mungu ni hili kwamba watu wafanye haya, na hiyo inatosha kuwa ni sharafu na utukufu na fadhila kubwa sana kuliko uchaguzi mwingine wowote.
Kwani
Hili peke yake linatosheleza Kupata rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh Shaban Al-Batashi, kwani tunamswalia vipi Mtume?
Naam.
Kwa sababu kila moja au kila kundi unaona kuna aina yake ya kumswalia.
Naam. Tayib.
Wengine utasikia aswalie Bwana Mtume Allahumma salli alayhi, wengine Allahumma salli wasallim wabarik alayhi, na aina nyingine ambazo zinatumika.
Naam. Na ila nyingine. Tayib.
Tunamswalia vipi na ipi iliyokubalika zaidi?
Tayib. Naanzia mwisho kabla ya mwanzo. Namna zote, mifumo yote ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inakubalika. Lakini Mtume sallallahu aliulizwa binafsi yake mwenyewe kwamba kaifa nusalli alaika, vipi tukuswalie wewe, kwa namna gani tukuswalie wewe? Akasema qulu, semeni ya kwamba Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hiyo ni mojawapo katika mfumo wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mtu akisema kwamba Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, haina neno kutia neno sayyid. Japokuwa baadhi wanaambia hiyo ni bid'a bwana, Mtume kusema sayyid. Lakini katika hadithi imethibiti, katika hadithi sahihi katika Muslim na vinginevyo, katika hadithi imeeleza, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi Adama wala fakhr, kwamba mimi ndio bwana wa kizazi cha Adam na sio fahari kusema hivyo. Ni hadithi sahihi. Nakumbuka hadithi hii nikiwa nikifanyia utafiti mkubwa sana kuja na mwalimu wangu mmoja Dr. Mahmud Muhammad Said, mwanachuoni wa Kimisri huyu, na tukaichambua kwa undani sana hadithi hii kuelezea namna gani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sayyid waladi Adam, kizazi cha Nabii Adam chote, basi yeye ndiye bwana wao, maana ndio mkuu wao, na siku ya Kiyama ndio mwenye kuomba shafaa kuombea ummati wake.
Ndio.
Manabii wote watakuwa hawezi kuomba shafaa yoyote isipokuwa yeye ndiye atakayekuwa mwenye mamlaka makubwa ya kuwa ndio wakili mkuu wa mahakama kuu ya siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Ndio maana hata katika sala, katika ile wito wa sala kwa maana ya adhana, basi ile dua baada ya adhana pia imo ndani yake kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ndiye mwombezi wetu, apewe wasila na njia kutuombea sisi. Tunasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata walfadilata wa darajata al'aliyata arrafi'ata wa ba'athuhu almaqam almahmud alladhi wa'ata.
Makamu Mahmud alladhi wa'ada
Hii maqam mahmud ndio maqam make nafasi ya kuwa mtetezi, hakuna mwombezi zaidi yake siku ya Kiyama. Kwa hivyo mtu mwenye sifa hizi, vipi tuwe sisi na mapungufu katika kumtakia rehma na amani na kufuata sira zake na kumtaja kila wakati, na hasa kumkumbuka katika siku ambayo alizaliwa, na ndio siku ambayo ile nuru ikaenea katika miji mbalimbali, na ndio maana hata maulama washairi mbalimbali wakiwemo katika hao amiri wa washairi akiitwa Ahmad Shauqi, katika mashairi imeanzia kusema kwamba wulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumu wa thanau, kwamba amezaliwa uongofu, yani yeye ni uongofu Mtume sallallahu alaihi wasallam, falkainatu dhiyau, basi viumbe vyote vimepata nuru kupitia nuru ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam.
Wa famu zamani, na kama ingekuwa zama zinatamka, kama ingekuwa wakati unasema kwa kuusikia sisi unasema, basi tungesikia ule wakati na zama vinatabasamu na kumsifu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi binadamu tuna haki zaidi ya kuwa tunamsifu na kumtaja katika kila zama kuliko hiyo zama yenyewe, sababu sisi ni wafuasi wake na sisi ni vipenzi vyake na yeye ndiye mtume wetu, tuna haki ya kumtaja na kumsalia zaidi kwa wakati wote.
Ndio.
Kwa hivyo namna yote ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inakubalika. Tukisema sallu ala rasulillah, tukasema Allahumma salli wa sallim alayhi, imesihi, imethibiti, kwa sababu nayo pia ni kumswalia.
Ndio.
Si lazima katika mfumo maalum, inakubalika katika mfumo wote ambao utakuwa una maana hiyo ambayo imetajwa ndani ya sheria yetu ya Kiislamu. Wallahu tabaraka wa taala alam.
Viongozi, jamii, tunaweza kujifunza nini kupitia sifa ya uaminifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Tayib. Kwa hakika hakuna sifa iliyokuwa bora kabisa kwa binadamu yoyote kama sifa ya kuwa mwaminifu. Sifa ya kuwa mwaminifu manake unapopewa amana yoyote basi uitekeleze na uilinde na uhifadhi kama ulivyokabidhiwa amana ile. Cha kujifunza katika uaminifu, kwanza kabisa, Kunatakikana kabisa kufanyika darsa maalum, tena darsa au mafunzo toshelezi ya kufahamu kwanza nini maana ya uaminifu, nini maana ya amana, kwa sababu amana hiyo na uaminifu huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani tukufu katika aya mbalimbali, na akapigia mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba lau kama majabali, milima na mbingu na ardhi vingepewa amana, kwamba chukueni amana hizi muzilinde, muzisimamie, basi mbingu, ardhi, majabali vingekataa kwa sababu ya kuhofu uzito wa amana, uzito wa kupewa jambo la kuaminiwa kitu kuisimamia. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii katika mafunzo makubwa sana kwa kila mmoja, aliyekuwa nafasi ya juu, ya kati, nafasi ya chini, aliyekuwa hana nafasi yoyote, basi wana haki ya kujifunza kupitia maelezo haya. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula, kwamba hakika sisi tulidhihirisha hii amana ala samawati, kwa mbingu zote saba, kwamba enyi mbingu kamateni amana hizi, na kisha vile vile ardhi zikapewa amana hiyo, na majabali milima yakapewa amana hizo, lakini zikaingia hofu au vikaingia hofu viumbe hivyo vikubwa. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi wanadamu, je, sisi ni wagumu zaidi katika uumbaji kuliko mbingu za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amesema Allah mtukufu ya kwamba a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha rafa'a samkaha fasawaha, mpaka mwisho wa zile aya zinazosifia hizi mbingu zilivyo katika ukubwa wake na ugumu wake na uzito wake, kwamba je, wanadamu nyinyi mmekuwa ndio viumbe wagumu zaidi katika uumbwaji wenu kuliko ni mbingu ambazo ameziumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rafa'a samkaha fasawaha, akanyenyua ule urefu wake kwenda zake juu, sababu mbingu na ardhi zilikuwa zimegandana pamoja asili yake. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba je, hawaoni wale kufuru ya kwamba anna samawati wal ardha kanata ratqan fafataqnahuma, je, hawaoni wale kuwa wanakanusha ya kwamba hakika mbingu na ardhi vilikuwa vimegandana, vimeungana pamoja, fafataqnahuma, tukazipambanua kwa kuzitenganisha, zikawa mbingu ziko juu zikapandishwa kwenda juu, ardhi ikabakia kuwa chini.
Tenganisha.
Na haya mafunzo makubwa sana pia kwamba ardhi kuwa juu, mbingu kuwa chini, kwamba sisi wanadamu vile vile kwamba ashadu khalqan, je, tuna ugumu wa kuumbwa kwetu kuliko ni hizi mbingu na ardhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwamba sisi wanadamu pia tupo, baadhi yetu lazima tuwe juu, baadhi yetu tuwe chini, kama ilivyokuwa mbingu zilikuwa zimegandana pamoja zikapelekwa juu, mbingu zikawa juu, ardhi ikawa chini. Lakini leo wanadamu tuchukue mafundisho kupitia hata hizi mbingu na ardhi, kwamba aliyekuwa chini anamwonea choyo aliyekuwa juu, aliyekuwa na mshahara mkubwa anaweza kumdharau aliyekuwa chini, au kinyume chake mwenye mshahara mdogo akamwonea choyo, hasadi, chuki yule ambaye anapata mshahara mkubwa. Wakati hawa watu kazi zao ni tofauti, kazi za mbingu na ardhi kazi tofauti. Mbingu zina kazi yake, ardhi na kazi yake. Kwa imewekwa juu kwa kazi zake maalum, na mbingu iko chini kwa kazi yake maalum. Hali kadhalika watu wamewekwa juu baadhi yetu kwa kazi zao maalum ambazo kama lao wangepewa walioko chini kuzifanya zilizokuwa za juu wasingeweza kuzifanya. Kwa hivyo lazima tujifunze kupitia mazingira kama haya. Kwa hivyo katika hayo pia uaminifu. Uaminifu kitu muhimu sana. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la imana liman la amanata lahu, kwamba hana imani au hakuna imani kwa mtu ambaye hana uaminifu. Ameondosha sifa ya kuwa muumini wa kweli mtu ambaye anakosa kuwa mwaminifu. Sasa uaminifu unao na pande zake nyingi sana, nyingi sana.
Labda tumfahamu mtu kwa dalili.
Naam.
Nawezaje kumfahamu kwamba huyu ni mtu mwaminifu?
Tayib. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi mashuhuri sana, alipotaja alama za mtu mnafiki, akataja mojawapo miongoni mwa alama za mtu mnafiki kwa kusema kwamba wa idha tumina khana. Ile hadithi ni mashuhuri kwamba ayatul munafiqi thalathun.
Ndio.
Na katika hadithi nyingine kwamba mtaji Imam al-Mundhiri katika Targhib na Tarhib, kitabu cha hadithi hiki, kwamba arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa in salla wa sama wa zama annahu mu'min. Hadithi imetaja kwamba mambo matatu au alama za mnafiki ni tatu.
Manne.
Mojawapo ni kwamba Idha hadatha kadhaba au idha hadatha kadhaba, anaposimulia anasema uongo, huyu ni mnafiki. Masimulizi yanakuwa yana uongo, japo anafurahisha watu, lakini ni histori za uongo, ni habari za kutunga, hazipo katika uhalisia wake. Huyu ni mnafiki. Lakini kwamba vile vile wa idha wa'ada akhlafa, na akiahidi anakiuka ile ahadi yake, hatimizi ahadi, anakhalifu ahadi.
Ana khalifu.
Na haya ni katika majanga makubwa katika ulimwengu wa leo. Kuna watu wamemwahidi Mwenyezi Mungu na wakamkhalifu katika waliomwahidi Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sifa mbaya ya unafiki mkubwa, kumdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiki wanajifanya kumhadaa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anawalipa malipo kama ya kuwahadaa vile vile. Kuna watu wameahidi ya kwamba ya Rabbi, ukinijalia nimekupata kazi fulani, basi nitakuwa mtiifu, ya nitakushukuru Mwenyezi Mungu Mola wangu, nitakuwa na swali, nitakuwa natekeleza ibada mbalimbali, nitatoa sadaka, nitakuwa nafanya kheri. Baada ya kupata kazi tu au kupata ajira au kupata biashara pengine, anasahau yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni khiana mbaya kuliko khiana kumhadaa mtu wa kawaida. Na ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala Sura Al-Anfal, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi mlioamini msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu wala kufanyia khiana mtume wa Mwenyezi Mungu, na mkafanya khiana kwa amana zenu baina yenu nyinyi kwa nyinyi, hali ya kuwa mnajua. Kwa hivyo akasema sifa ya tatu, wa idha tumina khana, kwamba na akiaminiwa anafanya khiana. Na hadithi ya pili Imam Al-Mundhiri ametoa katika kitabu chake Targhib na Tarhib, pia imetaja kwamba mambo manne atakayokuwa na moja katika hilo, basi huyu atakuwa na sehemu katika unafiki, hata ikiwa anaswali, anafunga na kudhani kwamba yeye ni muumini wa kweli, basi mnafiki anakuwa anao sifa kama hiyo katika sifa za unafiki. Mojawapo ni kwamba wa idha tumina khana, au man idha tumina khana, mtu ambaye akiaminiwa anafanya khiana. Sasa tuangalie tu katika mfano, sisi tumepewa amana ngapi? Kuna amana tunapewa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, mfano amana ya dini yetu ya Uislamu. Dini hii ni amana tumekabidhiwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia maswahaba zake, kwamba dini ndio hii hapa, dini kamilifu tumepewa na Mwenyezi Mungu hii hapa, tumekamilishiwa dini hiyo, sisi ni kuisimamia na kutekeleza. Tumeachiwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna, ni amana. Na katika hayo ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitab Allahi wa sunnati, kwamba nimekuachieni nyinyi ummati wangu kitu ambacho mkishikamana nacho hamtapotea baada yangu abadan. Kitu gani hicho? Akasema kitabu Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani, wa sunnati, na mwenendo wangu, mfumo wangu, kwa maana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni amana kubwa mno tumeachiwa. Lakini nani anatekeleza Qur'ani kama ilivyo? Nani anafuata sunna kama ilivyo? Nani anafanya yale? Ukiachilia mbali sasa hapo, kuna zile amana. Binadamu kamili ni amana. Yani huu mwili wangu mimi ni amana yangu, nimepewa mimi mwenyewe kwamba niilinde amana hii, kuanzia nywele za kichwa mpaka unyayo mguu ni amana. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika mfano mmoja tu kwamba katika makosa ambayo wanadamu tunayafanya, kwamba likulli ibni adama hadhuhu min zina, kwamba kila binadamu anakuwa ana sehemu yake au ana fungu lake katika sehemu ya uzinifu.
Ndio.
Masahaba akashtuka, ya Rasulullah, vipi tunazini sisi ya Rasulullah? Akamwambia kwamba aliyadani tazniani, mikono miwili inafanya zina, wazinahuma albatshu, na zina ya mikono ni kukamata. Leo kuna watu wanakamata wake za watu, kuna watu wanafanya maskhara au mizaha na watoto wa kike katika mazingira ambayo yanamvunjia heshima mtoto wa kike, au kinyume chake vile vile baadhi ya watoto wa kike pia nao hufanya maskhara ambayo yanavunja heshima zao na kusababisha kufungua mlango wa fitna baina yao na watoto wa kiume, ikapelekea katika mazingira mengine mabaya zaidi kuliko ni hilo walilofanya. Lakini vile vile akasema kwamba wala ainani tazniyani, na macho mawili pia yanazini vile vile. Wazinahuma nadharu, na zina ya macho ni kutazama, wanaita kutia nuru vijana.
Kumbe ni kutia kiza tu, atii nuru ile. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa kutunza amana ya kila kitu.
Mm.
Warijlani tazniani, na miguu miwili pia inafanya zina. Wazinahuma almashyu, na zina ya miguu ni kutembea kuelekea kule ambako kuna matendo ambayo yanapelekea katika zina. Mtu anaweza kutoka pengine mjini akaenda kutazama ngoma pengine aina fulani, au ulevi aina fulani, au maasi na nyingine yoyote, ukumbi wa disco pengine anakwenda kuingia kule, anaenda kucheza mambo mbalimbali ambayo yanakwenda kumfungulia milango ya kupata matamanio na kufikia kufanya zinaa kwa vitendo halisi moja kwa moja. Kwa hivyo hivi viungo vyote hivi ni amana, bali hata ulimi, si watu wa kawaida tu, bali hata maulama tumepewa amana ya ulimi. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, kwamba na wala usitamke, usiseme kile ambacho huna elimu nacho, huna ujuzi nacho. Kwa nini? Kwa sababu hakika masikio na macho na moyo vyote hivyo vitakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo hizo zote ni amana hizo.
Ni sawa sawa. Mm.
Sasa sikwambii katika mazingira mengine kwamba huyo ana moyo akatumia kusema uongo kupitia moyo wake, kafikiria, kapanga, akaweka mkakati, akatamka uongo, akala kiapo cha uongo, akadhamiria kufanya uhasidi, akafanya uadui na mengineyo. Na kuna watu wanafanya maasi kwa moyo tu, japokuwa kuna ikhtilafu za maulama.
Mm.
Je, mtu akiwaza tu katika maasi bila kufanya ataandikiwa dhambi au la? Je, dhamira mbaya pia husababisha kupata malipo mabaya, au mpaka hata afanye kwa kitendo ndio inakuwa anaandikiwa madhambi yale? Pana uchambuzi mrefu katika swala hili.
Ndio.
Kwa jumla kwamba sisi tuna amana katika mambo mengi mno, hata katika upande wa kazi, ajira zetu hizi, kusimamia kama ilivyokubaliana katika mkataba yetu baina mwajiri na mwajiriwa, pia kuna amana, amana za mwajiri kwa mwajiriwa na kinyume chake vile vile.
Mambo mengi sana. Mm.
Na kuna amana hata za muda wa mkataba wa kazi au muda wa masaa yetu ya kazi, ambapo hapa pia ni pointi muhimu sana au nukta muhimu mno kuigusia hii.
Mm.
Maulama wanatuambia katika fatwa, na ndivyo ilivyo kanuni inatuambia katika sheria, katika Islamic Sharia, Islamic law, ya kwamba almuslimuna ala shurutihim, kwamba Waislamu wanatakiwa kusimamia masharti waliokubaliana, wasimamie masharti hayo kuyatekeleza.
Ndio.
Sasa ikiwa mtu ameajiriwa katika kazi, kazi yako ni hii, muda wa kufika ni saa fulani na kutoka ni saa fulani, anaweza kuingia mtu akasaini kuingia kisha akatoka, maki ameingia na kutoka pale pale, akafanya mengine ya kwake kule nje kwa masaa matatu manne au zaidi, kisha tena akarudi mara nyingine akaingia bila kusaini tena. Huyu kishafanya khiana, amefanya khiana katika muda ambao umekubaliana na mwajiri wake. Wala si hoja kwamba bwana nimekuwa nimekaa hapa lakini hamna kazi ya kufanya. Hapana, ile kuwa hakuna kazi ndiyo kazi yenyewe, kwa sababu mkataba ni kwamba uwepo kazini na kazi iko pahala hapa. Ili upata ruhusa kutoka, basi upate idhini kwa yule ambaye amekuajiri kwamba nakuomba ruhusa nikafanya jambo fulani. Vinginevyo basi mtu yule anafanya khiana, na khiana hiyo inapelekea kuwa na shubha ya kuwa sehemu ya mshahara anaolipwa kuna uharamu ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu mkataba wake wa kazi ni kwa masaa maalum, kwa kazi maalum, na anacholipwa yeye ni stahiki kwa mujibu wa masaa yake ya kazi.
Mm.
Kwa hivyo akipunguza masaa ya kazi, maana amechukua ziada ya malipo bila kuwa ametumikia malipo yale. Nabii Musa alayhi salam alikwenda kufanya kazi kwa mtu mwema akiitwa Shuaib katika miji ya Sham kule, miji ya Sham. Akakubaliana naye kwamba mimi nataka kukuozesha binti yangu huyu, lakini ya kwamba nataka ufanye kazi nyumbani kwangu hapa, kazi zangu hizi thamani ya hijaj kwa muda wa miaka 8. Kwa hivyo ikawa mahari ya kumwolea binti wa Shuaib Nabii Musa, akaoa kwa mahari ya kwamba ametumika kufanya kazi katika nyumba ya yule bwana Shuaib kwa muda wa miaka 8. Kisha akamwambia kwamba ukitimiza miaka 10 ni khiari yako. Kwa akampa option nyingine, uchaguzi mwingine, fanya hili au hili. Akafanya kazi, baada ya hapo malipo ikawa ni kupewa mke. Akapewa mke. Akapewa mke, akaozeshwa, akarudi katika nchi ya Misri hali ya kuwa ana mke tayari. Ni ajira. Kwa masuala haya katika tunajifunza katika masuala ya uaminifu. Na kisa hicho pia kuna mazingatio makubwa katika swala la uaminifu. Sababu mwanzo wake ni kwamba alikwenda pahala mabinti wanataka kunywesha maji wanyama wao. Kisa ni kirefu.
Mm.
Nabii Musa akaona kwamba mabinti hawa ni amana ya Allah, hawezi kuchanganyika na wanaume katika mazingira ya kuchukua maji kwenye kisima kile. Kwa hivyo fasaqa lahuma, akawasaidia kuchukua maji na kunywesha wanyama wale mabinti wawili. Kisha akakaa chini ya kivuli na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kusema kwamba ya Rabbi, mimi kwako wewe ni mtu fakiri sana, nahitaji rehema zako na maghfira yako. Kwa hivyo akawanyweshelezea wanyama wale mabinti wale bila kudai malipo yoyote wala kusema nao chochote. Kwa uaminifu ule ukapelekea kufungua milango ya kheri, na hiyo ni katika fadhila pia na ubora wa kuwa na uaminifu. Akafanya uaminifu kwa kuonyesha binti hawa wanyama wao, lakini baada ya hapo akafunguliwa kheri sasa ya kupata malipo, kupata kazi na malipo na kupata mke kupitia uaminifu uliofanya kwa binti hawa. Lakini leo mabalaa yanakuwa mengi, riziki imekuwa chache, baraka katika pesa hakuna, mali imekuwa zinapotea bila kujulikana kwenda pahala gani, watoto hawaendi sawa katika malezi, ndoa hazidumu. Kwa nini? Uaminifu umepotea katika jamii.
Unaonaje Sheikh Shaban Batashi kwenye swala hilo la uaminifu katika jamii zetu?
Naam.
Pia mambo kama hayo yanatokea mara nyingi. Tukiangalia kwenye masuala ya kukabidhiwa amana, kwa mfano fedha au mali fulani, lakini mara nyingi watu wanahalifu masuala haya.
Sahihi.
Wengine wanacheza, wanaita michezo ile ya kuweka pesa, huyu katoa pesa yake, katoa pesa yake, wanaita upatu au vitu kama hivyo, lakini unakuta baadaye kunaleta mtafaruku na mambo kama hayo.
Tatizo kubwa sana.
Unawezaje kusema kwamba haya yanawezekana yakawa sawa na kwa njia zipi?
Tayib. Katika masuala haya ya amana katika mali, kwanza kabisa tufahamu Allah subhanahu mtukufu amesema kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni fitna. Siku zote mali ima itajenga urafiki baina ya watu au itabomoa urafiki baina ya watu. Anasema mmoja katika watu wa hikma, na ndiyo hikma sahihi katika masala haya, anasema kwamba qadiman kana al-ikhwatu yaqsibuna tarika walan asbahat at-tarikatu taqsimu al-ikhwa, kwamba zamani ilikuwa tarika, kwa maana mirathi, ile mali ya urithi ilikuwa ndugu wanakusanyikana, wale ndugu au jamaa warithi wale wanakaa pamoja ili kuigawa ile tarika yenyewe, kugawa mirathi, kugawa tirka. Lakini zama zetu sasa imekuwa wale ndugu wanakusanyikana, ile tarika ndio inakuja kuwagawa wale ndugu wenyewe. Yaani mirathi inagawa ndugu, badala ya ndugu kugawa ile mirathi yenyewe.
Ndio.
Kwa mirathi imekuwa ndo kama ndugu na ndugu imekuwa ndo kama mirathi yenyewe. Wanagawanywa mapande kwa sababu gani? Mali. Lakini vile vile katika malezi tunasema ya kwamba, napenda kutamka kauli hii sana. Katika tarbia ni kwamba mzazi anatakiwa kuangalia kwamba anawaacha watoto wake katika malezi sahihi na maadili mema, na si kuacha katika mali nyingi bila kuwa na maadili mema, kwa sababu hii mali inaweza ikamharibu mtoto au mtoto akaiharibu mali.
Ndio.
Kinyume chake, kwamba ile mali ndio kwa sababu ya kumharibu ule mtoto, akaanza kuwa analewa, akaanza kuwa anatumia magari ovyo, wanaharibu miundombinu katika njia, anatembea na randa kutwa nzima na gari, hana sababu ya kazi ya kurandia pengine, mradi kwamba anakwenda na kurudi tu, na majuzi makubwa na wanabughudhi watu katika njia. Sasa huenda kwamba hii mali aliyoacha mzazi bila maadili mema kwa yule mtoto, ikawa ile mali inamharibu mtoto, na yeye pia anaiharibu ile mali, kwa hivyo anaharibiana wote. Na uaminifu ni kitu muhimu sana. Ndio maana tunasema kwamba imekuwa katika jamii hata baraka katika maeneo au katika mazingira yetu ya maisha imekuwa ni chache sana, kwa sababu imekosekana sifa ya kuwa na uaminifu. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka sifa ya uaminifu ameweka katika kila upande, bali hata katika masharti na vigezo vya utume, kwa sababu mitume pia na vigezo vyao, kwamba vigezo katika sifa kuu tano za mitume, mojawapo pia ni kwamba asidqu wal amana. Asidqu ni ukweli, al amanatu ni uaminifu. Hakuna mtume yoyote alikuwa si mwaminifu. Nabii wa Yusuf kapewa kazi na mfalme wa Misri, akawa ndio mkuu wa hazina, sababu alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya uchumi. Nabii wa Yusuf akakabidhiwa hazina nzima ya nchi ili aweze kuimanage, aweze kuiongoza na kuiratibu vizuri, kwamba nchi hiyo sasa ya Misri wakati wa janga la njaa Basi huyu Nabii Yusuf atakuwa ndiyo msaidizi wa mfalme kuweza kudili na ile hali kwamba watu waishi kwa amani, chakula kiangaliwe, maghala yahifadhiwe, kitolewe kwa uadilifu, ili kuweza kuokoa jamii na kuivusha katika njia salama katika wakati ule wa janga la kuwa na njaa. Na hali kadhalika manabii wote walipewa sifa hiyo na walikuwa hivyo, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikana katika jamii ya Makoreshi wa Maka wakimpinga kwa mengi, lakini katika sifa ya kuwa mkweli mwaminifu hakuna alompinga hata mmoja. Hata wanaokosoa Uislamu katika mambo yao mengine mbalimbali mpaka leo hii natunza uaminifu kwa nusu ya uaminifu, na kula nusu ya mshahara wa wafanyakazi, nusu nyingine nawapa. Haiwezekani. Na kwa sababu kwamba mtu anapochukua mali au haki ya mtu mwingine, toba yake pia si toba nyepesi. Hawezi kuchukua tasbihi tu ya shilingi 500 alfu akasema subhanallah wastaghfirullah wastaghfirullah, tayari toba ishafanyika tayari. Haiwezekani.
Ndio.
Toba ya mtu kuchukua mali ya mtu au haki ya mtu ni lazima arejeshe haki kwa mwenyewe. Katika hadithi ya Imam Rabi' bin Habib katika musnad yake anasema, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba adhambu dhambani, kwamba dhambi ziko dhambi namna mbili. Yani kwa maana kutazama yule ambaye anaasiwa ni nani. Anasema kuna dhambun baina al-abdi wa rabbih, kuna dhambi aina ya mwanzo ambayo ni dhambi inakuwa baina ya mja na Mola wake tu, kwamba hii ni haki ya Mwenyezi Mungu peke yake, haingii mtu mwingine katikati baina ya mtu na Mwenyezi Mungu wake, kwamba dhambi kamkosea Mwenyezi Mungu tu. Kwa hivyo dhambi hiyo idha taba minhu kana kama la dhamba lahu, akitubia tu kwa dhambi hiyo atakuwa ni kama vile mtu ambaye hana dhambi, maana anafutiwa dhambi yake yote. Kwa kuwa kamwasi Mwenyezi Mungu peke yake, kaomba toba Mwenyezi Mungu mwenyewe, Allah akamkubalia toba yake, basi dhambi inafutwa, anaanza maisha upya. Lakini hii ya pili hii na ambayo ndiyo nzito zaidi sasa, wa dhambun baina al-abdi wa rabbih, na dhambi inayokuwa baina ya mtu au baina ya mja, baina al-abdi wa sahibihi, na dhambi inayokuwa baina ya mja na mwenzake, mtu mwenzake. Hapo hawezi kutubu kawaida tu, ni lazima ayarudda almadhalima ila ahliha, ni lazima arejeshe alichokidhulumu kwa wenyewe. Ikiwa alimtukana basi akamwombe radhi, akamtake radhi, bwana fulani nakuomba radhi, nilikutukana mimi, nilikwambia wewe hii kadhaa kadhaa, basi au asimwambie ikiwa jambo ni zito zaidi, amtake radhi tu, kwa sababu kurejea tusi ni tusi vile vile. Lakini kwamba ikiwa kama jambo la kumsafisha kwa kumwambia, ikiwa kwamba kuna haja kumwambia, basi ni vizuri zaidi. Niliwaambia watu, bwana wewe ni mtu mwizi, lakini bado si mwizi, kuna kuomba radhi kwa hili, ili afahamu uzito wa kosa baadhi ya wakati. Na haya mara nyingi kwamba katika mazingira ya sisi watumishi, mfano ima watumishi wa umma, sekta binafsi na sehemu nyingine mbalimbali, kutokezea baadhi ya wakati watu wakafanyana fitna, kwamba mmoja anakwenda kumfanyia fitna mwingine hali ya kuwa si mkosa. Bosi, unajua fulani yule si mtu mwema yule, na hivi juzi kafanya hivyo, wakati ya kufanya chochote, kwamba mradi amharibie tu kazi yake. Akifukuzwa kazi huko kwa kumsingizia uongo, wewe ulimsingizia uongo, je, toba yako itakuwa namna gani? Usema astaghfirullah ndio tayari hiyo toba imekwisha? Ushamharibia kazi yake huyu, ushamharibia sifa yake katika jamii, ushamharibia CV yake, historia yake, ushamharibia pengine kizazi chake, pengine umesababisha kwamba kukosa kazi huyu kakosa maisha, mke kashindwa kustahimili, kaachika kwa sababu mume hana kazi. Umeharibu mangapi kupitia kumfitinisha huyu mtu katika jambo lake. Kwa hivyo mazingira haya kutunza amana, hata amana ya ulimi, kusema ilikuwa ni ya kweli, basi ni muhimu sana. Ndio maana akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wale ambao wanaosema ukweli. Kwa tuwe wa kweli, tuwe waaminifu. Bila kufanya haya, Hatuwezi kufikia daraja kuwa vipenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tunamwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuasi taratibu ambazo ametuwekea. Mtume alikuwa mwaminifu nusu, alikuwa mwaminifu kwa ukamilifu wake. Sasa itabakia ni ile hali ya udhaifu wa kibinadamu hutokezea baadhi ya wakati, binadamu tuna madhaifu yetu, si wakamilifu katika tabia. Kwa hivyo itokezee bahati mbaya, kakosea mtu kwa bahati mbaya, si kwa makusudi, kwamba najua sasa nafanya fitna na nakusudia kumharibia fulani, naiba, nachukua omba cha watu, najua omba cha watu hiki sifai kuchukua bila idhini yao, kisha nasema kwamba ya Rabbi, mimi nilikuwa nafanya kosa kwa bahati mbaya, wakati nafanya kosa kwa makusudi. Kwa kumalizia kipengele hiki, mmoja katika watu wema, mwanamke mmoja mcha Mungu akiitwa Rabia al-Adawiya radhiyallahu anha wa rahmatullahi alaiha, alikuwa anasema kuambia watu katika mikusanyiko mbalimbali ya kwamba enyi watu, ayuha nasu, istighfaruna yahtaju ila istighfari, enyi watu, hakika istighfari yetu, kuomba kwetu msamaha kwa Mwenyezi Mungu kunahitaji pia kuombewe msamaha. Yaani ule msamaha pia uombewe msamaha. Kivipi? Wakamuuliza watu, vipi mambo haya itakuwaje? Kwamba msamaha pia nao uombewe msamaha mwingine inakuwaje? Akasema kwamba huenda mja anasema katika ulimi wake astaghfirullah, astaghfirullah, na kutaka msamaha Mwenyezi Mungu, Mola wangu mwabudu wa haki, na kutaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa ulimi wake, lakini moyo wake unatamani kurudi katika yale aliyokuwa anaombea msamaha wakati ule. Kwa inakuwa ni msamaha wa uongo.
Sasa ni kama vile nzi tukatua puani ukamuondosha.
Ewa, ukafanya hivi afu narejea tena mara pili. Ewa.
Nikushukuru sana Sheikh Shaban Al-Batashi, muda wetu umetuacha mkono, lakini tumezungumza hayo na tumenufaika bila shaka, na wale ambao wamesikia watakuwa mabalozi pia kwa wengine ambao hawakupata nafasi katika muda huu.
Afwan. Barakallahu fik. Tayyib. Jazakumullahu ta'ala. Insha Allah.
Mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, tumekamilisha katika hatua ya mjadala huu.
Tayyib.
Kwa upande wa mkalimani wa lugha alama tumeshirikiana naye Hamid Omar, na katika mjadala wetu ni Sheikh Shaban Al-Batashi, mjumbe kutoka Baraza la Ulama kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar. Mimi ni Ali Kinasa. Leo kabla kuondoka, naomba nikwambia kwamba nilisikia ujumbe mmoja ulinisikitisha. Mmoja alisema tunaishi kwenye dunia ambayo watu wanapata ugali, lakini kazi kubwa inayowapelekea kupata ugali huo ni kuhakikisha wengine hawapati ugali. Inasikitisha, inabidi tujitahidi kupendana. Naendelea kufuatilia Shirika la Utangazaji Zanzibar. Asante.